Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Amma ba'd, ndugu zangu, nakumbushia jambo muhimu. Alamu almadhi dakhala alaina Ramadan wa qulna sanaf'al wa naf'al, lakin asabana alkasal. Mwaka uliokwisha ilitujilia sisi mwezi wa Ramadhan, na wakati inakaribia Ramadhani kuingia iliyopita, tulisema tutafanya kadha wa kadha katika mambo ya kheri, lakini asabana alkasal, ikatupata sisi uvivu. Baadhi yetu tukawa ni wavivu, tulioyasema hatukuyafanya katika Ramadhan iliyopita. Lamma jaa akhir Ramadhan, lakini Ramadhan ilipofika mwisho, Ramadhan iliyopita ilipofika mwisho, kullu wahid minna nadim wa minna man baka, kila mmoja miongoni mwetu alijuta na wengine walilia. Waqala, na wakasema, insha Allah in jaa Ramadhanu alqadim saafal wa akhtim akhtim akhtim. Ilipofika mwisho Ramadhan iliyopita, tulijuta, tulilia na tulisema, tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha kutuingiza tena katika Ramadhani inayokuja, tutafanya kheri mbalimbali, tutahitimisha Qur'ani ndani ya wiki, na wengine wakasema mambo mengi mazuri tutayafanya ya kheri. Ha qad baraka Allah fi a'marina wa nushik an nadkhula fi Ramadhan. Ramadhani hiyo imekaribia, Allah ametubariki katika umri wetu kutuingiza tena insha Allah katika Ramadhan. Madha sanafal, je, utafanya nini? Hal sanasduq fi udina am sanarji ila ghaflatina allati kanat? Je, tutatekeleza ahadi zetu? Je, tutakuwa ni wa kweli katika kutekeleza tuliyoyakusudia, au tutarudia tena kule kughafilika kwetu? Je, tutaghafilika tena kama tulivyokuwa, au tutabadilika, au tutakuwa na mazoea yale yale? Ramadhani imekuja itaondoka, tutakuwa vile vile, au tutabadilika? Nuqbil ya ikhwa ala qiraati alquran, matti' nafsak. Ndugu yangu, ikabili Qur'an kwa kuisoma. Tumia fursa ya mwezi wa Ramadhan kuisoma Qur'an. Nafsi yako iwe na furaha katika kuisoma Qur'an. Mastata'at, kiasi cha uwezo wako isome Qur'an. Wa in kunta la tastati' an taqra fasma', na ukiwa huwezi kuisoma Qur'an basi isikilize Qur'an. Ukiwa huwezi kuisoma Qur'an basi isikilize Qur'an. Fa inna al-istima' 'inda al-'ajzi 'an al-qira'a kalqiraa sawa bisawa, kwani hakika kuisikiliza Qur'an kwa yule mwenye kushindwa kuisoma basi malipo yake ni sawa sawa kama yule anoisoma Qur'an. Ukiwa huwezi, una uzito na una udhuru katika kuisoma Qur'an, basi tumia fursa ya mwezi wa Ramadhani kuisikiliza Qur'an, na malipo yake utayapata kama vile waisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa majina yake yaliyokuwa mazuri na sifa zake za juu atuingize katika mwezi wa Ramadhani. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad.